Karibu sana kwenye hii sehemu nyingine ya nne. Nataka nikufundishe. Somo letu ni Candlestick Master Class, okay? Na ni bure, nimekuwekea YouTube kwa sababu kila mtu nategemea atajifunza kitu. Sasa tuko sehemu nyingine ya nne ya support na resistance. Nataka nikwambie kwamba hautajifunza kama ambavyo pengine umezoea kujifunza, lakini lazima ujue kwanza support na resistance ni turning points, ni maeneo ambayo price huwa inageuza. Okay, ni maeneo ambapo price inageuza, either buyers ni wengi au wachache, ni somewhere ambapo panaonyesha market inataka kushift kwenda upande mwingine. Okay, na hii mara nyingi tunaitumia kwenye trending markets. Hizi zinajulikana kama swing points. Okay, yes, you have to know, na nitakuonyesha hapo ili tuweze kuelewana. Kwa mfano, kwanza cha kwanza lazima ujue, kwa mfano kwenye uptrend support inakuwa chini, yaani in short support always iko chini. You have to know support inakuwa kwenye nini? Kwenye point ya reversals kama hizi ambazo tulikuwa tunazilabel tunasema higher lows. Higher lows ndo support levels, hayo maeneo. Okay, lazima ujue hicho. Sasa because ni points ambazo tunataka ziwe historical, ziwe kwamba kuna mahali labda kwa mfano kama hapa market ilipokuwa kwenye hii price, remember support levels ni zone ambayo ina contain a certain price. Mfano hapa kwenye swing point unaweza ukaona ilishindwa kupita, na tunaona hapa pia ilishindwa kupita, lakini pia kwenye swing point hii ukiunganisha unakuja kuona hapa ilishindwa kupita kwenye support level. The same wise unaweza ukaona haya maeneo. Sasa unaweza ukaona kuna muda zinapitiliza. Why? Huwa hatuzichori tu kama mstari, lazima uwe na picha ya zone. Sawa eh? Na picha ya nini? Ya zone. Usichore tu kama mstari. Ni muhimu sana kujua kwamba ni candle ipi ambayo inaonyesha market. Nimetoka kukufundisha candles, eh? Lazima uangalie ni candle ipi ambayo inaonyesha kulikuwa na push ya reversal. Hapo ndo unachora. Umenielewa? Hapo ndo unachora. Ngoja tuende pole pole. Okay. Kiangalia kwenye downtrend hapa juu inakuwa ni resistance. Okay, nimekwambia always resistance ni inakaa highs. Okay, yes. Mfano hapa ni lower highs, lower highs, lower highs. Unaweza ukaona huku imeshindwa kuvuka na ilivyofika hapa ikashindwa kuvuka. Hapa imeshindwa kuvuka na ilivyofika hapa ikashindwa kuvuka. Likewise. Sasa lazima ujue tunapozichora hizi lazima uangalie candle ambayo ilionyesha sign ya kwamba movement inaenda, yani the last candle before market ijageuza. Ndio maana nilikuwa nakufundisha kule candle. Sawa, be very careful. Yaani hicho kitu unaweza ukakisoma hapa kwenye kitabu usikione. Sawa eh? Yes. Kwa mfano nikitaka kuchora hapa nitaangalia candle ya mwisho before hii movement ya downtrend ambayo ni hii hapa juu. Nikitaka kuchora hapa nitatafuta candle ambayo ilionyesha kwamba liquidity imefanyaje, imeisha. Kwa mfano kama hapa hii candle nyeupe ilikuwa inaonyesha bado market inaenda. Ilivyofika hii indecision candle doji, hii doji ndo naichora hapa kama resistance zone au supply zone, supply zone au resistance zone. Kwa hiyo ni hii hapa indecision, kwa sababu hii ndo ilikuja kuconfirm kwamba market tayari inaenda kufanyaje, kugeuza. Why? Haijapitwa na candle nyingine after yenyewe hii, zote zilikuwa chini yake mpaka zikaporomoka chini. Likewise nikitaka hapa kuja kuchora nitaangalia ni wapi ambapo niliona kuna reverse. So the last white candle ilikuwa hii, alafu ikaja indecision. So nitachora zone hapa yote, sio mstari kama walivyochora hapa. Likewise hapa pia nitakuja kutumia hii, sawa eh? Hii candle hapa ndo nitaichora kama zone yangu. Sijui kama unanielewa. Okay, lakini kuna masuala ya fair value gap ambayo lazima tutakufundisha huko mbele. Unaweza kuangalia video zangu zingine utajifunza. Okay? Yes. Okay, sasa twende kwenye kitu kinaitwa trend lines. Baada ya kuwa nimekufundisha support resistance au demand na supply. Unaweza ukajiunga kwenye masomo yetu utasoma kiundani zaidi, lakini hapa nakwambia kama utamaster, maana yake kuna mahali unaenda.
How to draw trend lines. So trend line unaunganisha kwa minimum of two swing points, okay? Swing points, highs au lows namaanisha. Kwa mfano kama hapa rap, hii ni trend line, first point, second point, third point. Inatusaidiaga kujua trend. Sio lazima tuitumie eti kutrade, no. Tukitaka kuconfirm, je, ni downtrend, je, kuna michezo michezo humu katikati, tunatumia hii inaitwa trend line. Ni muhimu sana. Of course kuna muda hatuhitaji hata kuichora, tunaangalia tu. Okay? For example, you can see hapa tap, alafu naona hii tatizo. Kitendo cha hii candle kuchungulia hapa, kuna kitu walikuja kuchukua hapa chini. Okay? There was a certain liquidity. That's a very simple hapa. Ungekuwa umenisikiliza vizuri, nilikwambia kuna kitu kinaitwa supply na demand. Kwa mfano hapa kwenye uptrend tunatumia kitu kinaitwa demand. Kwa mfano nikitaka kuchora demand at this level, I don't know kama kuna kitu cha kuchora. Unajua I'm using OBS. Nothing. Ngoja nitatumia Zoom, nitawaonyesha vizuri kwa kuchora. Lakini in short, unaona hii candle nyeusi before hii candle nyeupe, hii hapa ndo nini? Hii yote ndo tunaita demand zone. Sawa eh? Lakini hapa pia ukitaka kuangalia, unaangalia the last candle before decision haijageuzwa. Kwa mfano ilivyokuja hii nyeusi, tunaona zikaanza kuonyesha dalili ya inaanza kupata nguvu, kupata nguvu. So mimi nitachora hii nyeusi tap na kuendelea huko, lakini utaendelea na hapa utaangalia this one na yenyewe ni zone. Hii ukichora imeshaguswa hapa, hii hapa ungechora na yenyewe hii nyeusi, maana yake ungeingia hapa, price kama ingerudi ingetap, ungebuy na stop loss ungeweka chini, ungekuwa kwenye profit. Sasa hii ya mwisho ni hii, you see, zimekuja nyeusi zina nguvu, ghafla ikaanza kuja nini? Nyeupe. Sasa hii nyeupe huwezi ukaichora hapa because unaweza ukaona price bado ilikuja ikachukua liquidity, kwa maana ya kwamba hiki ki doji ndo kicandle cha mwisho kabisa kugusa huku chini. So hiki ndo kilionyesha kwamba buyers, sellers hawana nguvu, buyers wanaingia. So utakichora hiki tap, unaweza ukaona ilikuja ikatap pale pale tap, alafu ikageuza ikaenda wapi? Juu. So hizo ni aina ya kuchora sasa. So support and resistance levels ni swings tu, lakini ukitaka kuchora kabisa ili upate entry lazima uwe na maarifa ya supply na demand. Okay, najua hujanielewa, nitakuwekea vizuri. Tumeanza na trending market, sasa hivi tunakuja kwenye kitu kinaitwa ranging market. I hope unanielewa vizuri na ili somo tuna ranging market ni pale ambapo utengenezi higher highs wala higher lows wala lower highs lower lows, ila market inakuwa horizontal. Sawa eh? Yaani maana yake highs zinakuwa kama the same level, zinapishana kidogo na lows. Unaona kama hapa ni horizontal, ni horizontal kama hii. Sasa hii jina jingine tunaitaga manipulation area au consolidation zone. Hapa huwa ni michezo ambayo ikifika hapa sio salama sana kutrade, kwa sababu unaweza ukaona kama hapa mtu anayetumia resistance levels anaweza akalia, kwa sababu unaweza ukaona kwa mfano hapa akisell labda akasema hii hapa nitasell, nitaweka stop loss juu, unaweza ikaguswa. So maeneo kama haya always watu tunacheza na kitu kinaitwa liquidity. Lazima utafute liquidity iko wapi. Liquidity inatengenezwa sana wakati wa ranging market, na liquidity ni eneo ambalo ungeweka stop loss yako. Kwa mfano huku juu kote kuna liquidity huku, lakini hapa chini pia kuna liquidity. Utajuaje? Si unaona market zilikuwa inakuja ikichungulia tu inaenda juu, maana yake ilikuwa inachukua stop loss za watu hapa ambao walikuwa wanafikiri kwamba hii support level market ikija haitavunja. So wanavunja kidogo, wanachukua stop loss yako afu wanazitumia kwenda juu, na hapa wanavunja wana... So lazima uwe makini kwenye kutrade. Umenielewa? Ikiwa kwenye consolidation, my friend, usiingie ingie, subiri consolidation iishe if you have not mastered this art. Okay? Yeah. Tutakufundisha huko mbele kiundani zaidi. Unaweza ukaona pia ranging market nyingine hii hapa. You see it is hapa nakwambia sell here, lakini unadhani rahisi kusell hapa? Sio easy kusell hapa. You see they are telling you buy here, buy here.
All these areas huwezi tu kaingia. Umenielewa? Huwezi tu kaingia. La sivyo utajikuta wewe ndo unapigwa, wewe ndo unakuwa source of liquidity kwenye ranging market. Ni maeneo mazuri, lakini remember huku juu kwa mfano ni liquidity ilichukuliwa, na hata huku chini kote ni liquidity. Ndio maana unaona wicks zilikuwa zinachungulia. Sasa ukijua huo mchezo, wewe unacheza na candlestick nilizokufundisha kule. Kwa mfano candle kama hii si ni indecision, imefunga alafu imechungulia. Ikishapitiliza huu mstari ikachungulia, maana yake ilikuwa inachukua liquidity. Umenielewa eh? Ilikuwa inachukua nini? Liquidity. Kwa mfano hapo ukichora hii zone, zone ya mwisho hapa ni hii. Ni hii nyeupe. Kwa sababu hii ndio ilituonyesha kwamba sellers wameanza kugain nguvu, japokuwa hatukuwa, I mean buyers wameanza kupata nguvu japokuwa hatukuwa sure. Why ni ya mwisho? Huwezi ukachora hii doji kwa sababu imekuja ikapigwa. Okay? Yaani market imekuja ikapitiliza chini. So hata ukichora hapa demand yako, kuna muda adui huwa anacheza, anaivunja hiyo demand. Utajuaje? Unakuja kuangalia aina ya candle ambayo imekuwa formed baada ya kuvunjwa hiyo demand au aka kamstari. Sawa? Kwa sababu kama ni demand mimi ningechora huu mstari na hapa juu. Okay? Yes. Naomba usikilize hizo video zingine ili unielewe kiurahisi. So tunakuja kusubiri hii candle ilivyofunga tu hapa. Hizi ni doji. Tayari ni sign ya reversal. Ni rejection hii. Kwa hiyo ikishafunga una buy hapa juu. Stop loss unaweka chini yake. Ukiangalia vizuri hapa sasa you have to be very careful. Unaona hizi nyeusi ziliendelea kuwa na nguvu. Ziliendelea kuwa na nini? Na nguvu. This was not easy kuingia na kubuy. Ilikuwa lazima uende kwenye time frame nyingine ili ujue. Si imefika hapa chini, imechungulia, imetengeneza rejection, yani kuna wick peke yake. Rudi uangalie imetengeneza pattern candle ipi kwenye time frame ndogo yake. Unaona kama hapa hii pattern iliyotengeneza ilikuwa hii candle iliyotengenezwa hapa tayari inaonyesha ni reversal, si ndio eh? Yes, harami. You see, if you see this au inverted hammer, hii tayari ukiiona tu unajua kwa sababu imeenda kwanza ikachungulia kwa kutoka kwenye huu mstari ulivyouchora. So ilienda kuchukua liquidity, ilienda kuchukua stop loss za watu ambao walichora huu mstari wakasema na sell naweka hapa pending order, ikifika na sell iende chini, wenyewe wanapitiliza kidogo kuchukua stop loss. Si kama kuna mtu ananisikia, kuna mtu ananielewa. Hiyo ni namna ya kutrade ranging market, kutrade ranging market. Kuna wakati kama hii iligoma kuvuka, so huwezi kupata entry. Hii ilivuka alafu imekuja hii, this is not safe kwa sababu huku tayari imeshachukua liquidity. Usianze kuwaza hapa kuingia kirahisi rahisi. Okay, huo mfano wa juu ni mzuri zaidi kuutumia. Okay, nataka niishie wapi? Okay, ngoja tuendelee. Unaweza ukaona na hii kulikuwa na resistance, kuna support. There is no breakout hapa. Market ikaenda juu, ilivyoenda juu ikarudi kwenye nini? Kwenye resistance ambayo ni hii. Sasa hii resistance sisi hatuchori tu hivi. Unajua kwa nini hapa haikurudi ndani? Hii kwa nini haikurudi ndani ili usell? Kwa sababu angalia hii candle nyeupe na hii iliyotengenezwa juu. Hii ya juu inaonyesha kwamba buyers wanaendelea kuwa na nguvu. So huwezi ukawaza kusell hapa. Hii inamaanisha breakout, yani unawaza kubuy, imevunja hiyo nini? Resistance. It is a breakout. Breakout inakuwa confirmed na candle iliyotengenezwa. Sio kwa unaona tu candle yoyote tu ikitoka. Lazima uangalie candle ipi ambayo imebreak. Sawa eh? Yes, you see imekuja kurudi. Hii retracement ya hapa my friend, hii retracement ya hapa. Kwanza lazima ujue hii candle yote kwa nini hii ilivunja hapa? Ni kwa sababu huku chini tunaona wazi kwamba ilivunja hii level ya support. You see this one? Ilivunja hii level ya support and therefore ilitengeneza W pattern, lakini ikatuonyesha sign ya kwamba hii W pattern ni high. Kwa mfano ukiona W pattern alafu hii the second V iko juu alafu the first V iko chini, maana yake hii bado haijaamua ku reverse. Ila ukiona W the second point, ile V ya pili imekuja ikavuka V ya upande huu Ya W ya kwanza, I mean ya V ya kwanza kwenye W, maana yake ni sign ya market itaendelea kwenda juu. Therefore kutakuwa na breakout huku juu kwenye neckline. Sawa, kutakuwa na breakout. That is what happened. Okay, na kwenye hapa maana yake unaweza ukaona kulikuja ika retrace ikaenda juu. Ku retrace ni ku pull back. Choppy market. Choppy market ndio hiyo hiyo ranging market, okay? Choppy market. Okay, naomba tuishie hapa, tutakuja kwenye time frames and top down analysis. Kule juu nimekuonyesha nikakwambia ulipaswa urudi kwenye time frame ya chini. Hiyo ndio inaitagwa time frame and top down analysis. Usikose ndugu yangu, hakikisha unafuatilia 0754958520. Kama unahitaji kufungua akaunti nimekuwekea kwenye description broker ambaye atakusaidia. Nikutakie siku njema.